Ujumbe mkubwa ambao tunaubeba katika mbio hizi za Twende Butiama ni elimu, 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 kuhakikisha kwamba mtoto anapokuwa na elimu atakuwa na ataweza kujitegemea. Hata katika maandiko mbalimbali ambayo yameandikwa na Baba wa Taifa kupitia elimu ya kujitegemea, elimu ya watu wazima, alisisitiza sana kuhusiana na elimu. Sasa ujumbe huu basi wa mbio za Twende Butiama unapeleka madawati pale Butiama kwa lengo kubwa la kuhakikisha kwamba watoto wanapata elimu kwa kufurahia. Hebu jifikirie wewe umekaa katika kiti kizuri, kochi zuri, alafu unasoma. Lakini yule ambaye anakalia jiwe, anakalia tofali, anasoma, kutakuwa kuna utofauti gani? Je, utapenda shule kama unakalia jiwe? Au je, utatoroka shule kama unakalia jiwe? Jiulize hayo, lakini kikubwa zaidi tunaunga mkono serikali ili kuhakikisha kwamba mambo yote yanafanikiwa. Tupo na mwenyekiti wa msafara huu, Gabriel Landa, Mr. Landa, mzee wa mabegi mawili, huwa anabeba katika msafara wake kwa sababu yeye ndio speed governor kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Mimi ni Hamisi Holela, na kikubwa zaidi ambacho nitakuoneshe leo hii asubuhi watu wakiwa wanajiandaa kwa ajili ya kuondoka Dodoma kuitafuta Itigi mpaka Butiama. Yani hapo kuna vituo kadhaa nimekuachia ili uendelee kuona hiyo safari jinsi itakavyokuwa. Lakini Dodoma kisha Itigi kuna kitu kinaitwa Salanda pale, sio mchezo, kimwinuko kimenyanyuka. Tutapita pale, tutavuka kwa baiskeli. Spidi ngapi zitatumika? Nipo na Gabriel Landa. Mambo vipi kaka?
Safi kabisa.
Kwanza unajisikiaje mpo Dodoma baada ya safari ya siku kadhaa kutoka Msasani, Msata, Dumila, sasa Dodoma?
Ni kweli ni safari ndefu, ilikuwa kama kilomita 500 hivi na kadhaa, lakini jana tulipumzika. Kwa hiyo tunaamini kwamba watu wako vizuri, kwamba leo tutakwenda kilomita hizi mpaka Itigi, nafikiri zitakuwa nyepesi. Japokuwa kuna Salanda, lakini tunaamini kabisa kwamba watu watakwenda vizuri kwa sababu jana tumepumzika vizuri kabisa. Lakini jambo kubwa zaidi tunawashukuru wana Dodoma wote ambao walikuwa na sisi tangu juzi, jana na leo tuko nao, ambao watatusindikiza na wengine tutakwenda nao mpaka Butiama. Kwa hiyo tunawashukuru sana, na hii ni kutia moyo, kututia moyo kwamba ili jambo tunalolifanya na ujumbe tuliobeba unafika kama tulivyotazamia.
Nimeona katika masuala ya madawati mnaungwa mkono kiasi gani? Maana madawati ni mengi yanayohitajika na nyinyi mmeonyesha mwangaza katika hilo.
Tunashukuru kwamba mwamko wa watu kuchangia unazidi kuwa mkubwa. Kwa mfano jana tu tumepata madawati 27. Kwa hiyo hiyo inafikisha madawati 152 ambayo tayari tumeshayakusanya. Kwa hiyo hii ni tunaamini hata vituo vingine tutakavyokuwa tumefika huko tutaendelea kupata michango kama hiyo. Kwa hiyo kama ninavyosema jana tu tumepata madawati hao 27. Kwa hiyo ni jambo jema sana na tunashukuru. Lakini kubwa zaidi jana tulikuwa na wajukuu wa Nyerere hapa ambao na wao wametusaidia maji, soda ambazo zitatusaidia ili kuweza kusogea ili tuweze kuendelea kupeleka huu ujumbe na kufikisha Butiama.
Bibi aliwapa maandazi, wajukuu wakawapa vinywaji vya kushushia.
Kwa maana tumepewa maandazi, tunapewa na vya kushushia. Kwa hiyo kwa kweli tunawashukuru sana, na hii inaendelea kututia moyo kwa kweli, tunajisikia faraja na tunaona ni deni, na kwa kweli hatuwezi kuacha kufanya hili jambo. Asante.
Haya, ni Gabriel Landa huyo na ndio kiongozi wa msafara huu. Basi kubwa zaidi ni kwenda kwa furaha, amani, ucheshi, kama vile ambavyo Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere alivyotuambia tuishi kwa ujamaa, kwa kupendana na kwa ushirikiano wa hali ya juu. Lakini kubwa ambalo hapa tunalizungumza ni watu kuwa na umoja, lakini pia elimu. Sasa swala la elimu ndo limebebwa na tunaona mwendelezo utakuwa vipi sasa, maana itakuwa ni kila tu baada ya msafara ama jambo hili litakuwa endelevu kwa watu ambao wanaweza wakachangia baada ya shughuli ya msafara kuisha?
Hili jambo litakuwa endelevu. Tumeshafungua akaunti maalum kwa ajili ya michango ya madawati. Kwa hiyo hata sasa hivi tunaendelea kupokea michango. Tukipata michango mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, tutaendelea kutengeneza madawati. Kwa hiyo haitakuwa kwamba tunasubiri mpaka mwezi wa 10. Kwa hiyo hili jambo litakuwa ni endelevu. Nia yetu ni Kujaribu kuangalia katika njia yote tunayopata tuweze kuchangia kupunguza uhaba wa madawati katika shule zote ambazo tunapita, kwa sababu ni shule nyingi tunapita kutoka Dar es Salaam mpaka Butiama. Tumeanza Butiama, kwa hiyo tutaanza kurudi nyuma. Kwa hiyo tunaamini kwamba vyombo vya habari TBC1 na wataendelea kuwajulisha watu ili watu waendelee kuchangia hata baada ya msafara.
Haya, watu waendelee kuchangia hata baada ya msafara, kwa sababu hata Baba wa Taifa alisema elimu haina mwisho. Sasa watu wataendelea kuchangia ili watoto waendelee kufurahia matunda ya Twende Butiama. Mimi ni Hamisi Olela kupitia TBC1, asante sana. Hii ni Dodoma Idodomia. Tukienda kuitafuta sasa Salanda. Hii safari iko vipi? Labda unaniambia tunapita sehemu ngumu pale Salanda. Ule mlima mnapanda kwa kilomita ngapi ule?
Ule mlima nafikiri ni kama kilomita 4. Kuanzia chini kabisa pale zinaweza kufika kilomita 4.
Na wewe kama speed governor mnatumia speed ngapi?
Pale inakwenda 15, 12, wakati mwingine inakwenda mpaka 10, spidi 10. Kwa hiyo ni mnyenyuko ambao ni mkali kwa kweli. Nafikiri hata magari, malori, unakuta wewe unaendesha na baskeli unaweza ukakuta unaliacha lori kutokana na speed na mlima kwamba ni umenyenyuka sana. Kwa hiyo tutapanda kwa spidi 10, 12 mpaka 15. Yeah.
Bana, kuna sehemu moja inaitwa Suka Mahela. Suka Mahela pale anakuambia tupa mahela manake. Lakini ndio sehemu ambayo katikati ya Tanzania. Hii sehemu mnataka mkaizungukie na nyinyi, manake ukishasema pale ndio nimefika bwana hapa nusu kidogo ya Tanzania.
Ya, ni kweli hilo ni sehemu ambayo kwa kweli si huwa linatupa faraja sana. Kwa sababu tunakuwa safari yetu tunatoka mashariki tunakwenda kaskazini. Kwa hiyo Sukamahela ni sehemu ya katikati. Kwa hiyo huwa ni faraja kubwa sana kwa kila mtu kufika lile eneo, kwa sababu kwanza unajua kabisa safari yangu nimemaliza, imebaki nusu. Na kubwa zaidi kama ambavyo tunasema ni katikati ya Tanzania na kuna historia kubwa sana katika eneo hilo. Kwa hiyo tutafika pale, tutawatafuta wenyeji, watatuelezea mambo mengine, kwa nini panaitwa Sukamahela. Kwa hiyo naamini tutakapofika pale, kwa sababu mpo, tutapata habari zaidi kuhusiana na Sukamahela tutakapokuwa pale.
Safari hii inahusika vipi na utalii?
Tunasema tunahamasisha utalii wa ndani. Kwa mfano kama hapa tuko hapa Nyerere Square, ni sehemu mojawapo ya utalii, kwamba haya maeneo ambayo yana kumbukumbu za Nyerere kuyabadilisha kuwa ni vivutio vya utalii. Kwa hiyo tunawahamasisha Watanzania kutumia baiskeli ili kutembelea vile vivutio vya utalii. Katika msafara huu tuko na watu wa TAWA Kijereshi ambao tutakapofika pale Lamadi tutaingia kidogo mbugani kuweza kuangalia utalii. Kwa hiyo hii tunazidi kuwahamasisha Watanzania. Lakini ukiachana na hilo tu, safari yenyewe kama ilivyo ni utalii tosha. Tunakutana na mabonde, milima, miti, misitu ambayo kwa kweli ni fahari ambayo kwa sababu tunapoongelea utalii, utalii huwa ni kwenda kwanza kurefresh mind, lakini kujifunza mambo mengine mapya. Kwa hiyo watu wanajifunza mambo mapya ambayo tunatamani hata watu wengine washiriki katika mambo kama haya katika kwenye masuala mazima ya utalii.
Bwana, mimi nimshukuru sana Gift Jonard katika nyuma ya kamera akiwa anashika vitu vizuri kabisa. Mimi ni Hamisi Olela. Safari inaendelea, tunatoka Dodoma, Itigi, Tabora, Shinyanga, Mwanza, Bunda, Mwitongo, Butiama. Tutakutana huko basi.